Mtazamaji, moja kwa moja nikupeleke katika kaunti ya Kakamega. Mtu mmoja anayeshukiwa kumnajisi mwanawe wa umri wa miaka 8 hatimaye alitiwa nguvuni mapema hii leo katika eneo la Lurambi, kaunti ya Kakamega. Wakazi walimnasa na kumkaripia vikali baada ya saa 2 hivi alipokuwa amechana mbuga. Lakini kama anavyoripoti mwanahabari mwenzangu Francis Ontomwa, baadhi ya wazee walikashifu vikali mkondo huu wakitaka kutatua maswala haya pasi na kualika maafisa wa kulinda usalama.
Kijiji cha Rosterman, kaunti ya Kakamega. Pata shika ndizo zinazotukaribisha. Wanakijiji wenye hamaki wakishirikiana kumnasa mshukiwa huyu wa tendo la unajisi. Bila shaka kitumbua chake kilikuwa kimeingia mchangani, kila aliyekuwa hapa akimkaripia kwa maovu aliyomfanyia mwanaye wa kambo wa miaka 8. Kibarua cha kumtia nguvuni mshukiwa huyu kilikuwa sawia na kuupanda mchongoma. Iliwachukua maafisa wa usalama takriban masaa 2 kumnasa, na pindi alipokamatwa.
Sijawahi huyu ni mtoto kama mtoto wangu ambaye tumeishi na yeye mpaka wakati huu angali kwa mikono yetu.
Inaaminika kuwa mshtakiwa mwenye umri wa miaka 45 alimhadaa Beatrice, mwanafunzi wa shule ya msingi ya Rosterman, lakini ambaye jina lake halisi tunalibana mnamo tarehe 4 mwezi huu. Hatua yetu kufuatilia kesi hii hata hivyo nusura itutie mashakani, kwani kikao rasmi cha itifaki kilikuwa kitambo kishapangwa na wazee hawa kumaliza masuala haya pasi na kuwajulisha maafisa wa usalama. Mzee huyu akiapa kutuacha vibogoyo ikiwa tungeendelea na upekuzi wetu kuhusiana na kisa hiki. Ilitubidi kumchukua mamake mwathiriwa kando na wazee hawa ili kutusimulia yaliyokuwa yakimzonga moyoni.
Nikachukua step ya kwenda kwa huyo kijana usiku.
Mama huyu sasa anaishi na wasiwasi mkubwa, kwani wazee wameapa kumpiga vita hadi pale mshukiwa atakaporejeshwa. Ongezeko la visa vya kunajisiwa vinazidi kuripotiwa katika sehemu mbalimbali za eneo la Magharibi. Wanaharakati wa masuala ya kutetea haki za mtoto wakizidi kukosesha usingizi kufuatia kukithiri kwa visa hivi.
Ngesi serikali yetu haswa sana upande wa P3. Unapata upande wa P3 kuchasa P3 hauwezi chasiwa bure. Huku daktari anahitaji pesa ndiposa afanye nini achase P3.
Francis Ontomwa, KTN Leo, Lurambi.